Moja au nyingine kwenye kuratibu hili zoezi la matibabu ya madaktari bingwa Mama Samia. Kwa walikuwa wamekuja kuwasalimia kidogo na kuwapa pole. Karibu.
Jamani, habari za sasa? Safi, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Hassan Rugwa, katibu tawala mkoa wa Katavi. Kama ambavyo mnatambua wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba mkoa wa Katavi tulikuwa hatuna hospitali ya rufaa, lakini pia huduma zetu pia zilikuwa bado hazija timia kwa kiwango hiki ambacho sasa hivi tunazo. Kwa hiyo kutokana na jitihada na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na linaanza kutoa huduma, na nadhani nyinyi ni mashahidi, mnakumbuka wakati fulani Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa akaacha maelekezo mahususi ya kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika na linatoa huduma haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hayo, tunatambua kwamba changamoto kubwa ya mkoa wa Katavi ya kijiografia, lakini pia ya kimazingira, kwamba mahitaji yetu ni makubwa sana ya huduma za kibingwa, lakini huduma hizi tulikuwa tunazipata kwenye hospitali ya Bugando, Benjamin Mkapa, Muhimbili pamoja na Mbeya. Kwenye umbali ambao wananchi wengi wa kawaida hawawezi kuufikia. Kwa hiyo ikawalazimu wananchi wengi kuishi na matatizo ama kuishi na changamoto nyingi za kiafya kwa kuvumilia kwa sababu ya changamoto hiyo. Hasa mara baada ya kukamilika kwa jengo hili, lakini pia kukamilishwa kwa vifaa tiba, lakini pia na kuwepo kwa timu kubwa ya wataalamu madaktari bingwa. Kwa hiyo tukaona ni vema tukatengeneza mpango kazi ambao utatuwezesha kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja. Ndio maana tumealika timu hii ya madaktari kutoka kwenye mikoa yote inayotuzunguka, lakini pia kwenye hospitali zote zile za kibingwa zote ambazo nimesema awali, kwa ajili ya kuja hapa kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Katavi. Na zoezi hili sio kwa ajili ya wagonjwa. Zoezi hili ni kwa wananchi wa Katavi wote ambao wanataka kujua hali zao, ili mara baada ya kujua hali zao madaktari wakushauri namna ya kuendelea na hatua inayofuata. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana sana, wafikisheni ujumbe na wengine ambao hawako hapa, na sio tu wagonjwa, hata wazima na wale walioko nje ya Mpanda pia, walioko Mpimbwe, walioko Mlele, walioko Msimbo, walioko Tanganyika, wafikisheni salamu hizi, waje waungane na timu hii kwa ajili ya kutambua afya zao, na hasa kwa changamoto zile za kibingwa sasa hivi zinapatikana hapa kwetu.
Kwa jina naitwa Dr. Jonathan Mdenu, ni mganga mkuu wa mkoa wa Katavi, na kuanzia leo tarehe 12 kwa ushirikiano wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, Wizara ya Afya pamoja na ofisi ya katibu tawala, ofisi ya mkuu wa mkoa, wameratibu zoezi la madaktari bingwa kuendesha zoezi au kambi kwa wiki moja ambayo inahusisha madaktari mbalimbali kutoka wa fani mbalimbali ambazo zipo katika ambazo hatuna hapa katika mkoa wetu. Na zoezi hili limewashirikisha madaktari kutoka mikoa ya jirani ambao na hospitali za kanda ambao watakuwepo hapa kwa siku 9 kuanzia leo. Kuna madaktari wa kina mama, kuna madaktari wa watoto, kuna madaktari wa mifupa, kuna madaktari wa upasuaji wa kawaida, wa pua na masikio. Jumuisha hao wote kwamba wengine hawakuwepo katika hospitali yetu.
Kwa majina naitwa Dr. Serafini Kisengi Patrice, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, ambapo zoezi la madaktari bingwa wa Mama Samia litafanyika na limeshaanza kufanyika leo asubuhi na litakuwepo, litadumu kwa siku around 7 mpaka 9. Madaktari bingwa katika kuwachunguza wagonjwa wao watahitaji vipimo mbalimbali ambavyo hospitali imeshajiandaa inavyo. Tuna vipimo vikubwa vya CT scan vitafanyika ambavyo tunavyo. Tuna vipimo vikubwa vya kufanyia uchunguzi wa moyo tunavyo.
Na vipimo vingine ambavyo tunaviita supportive investigation, maabara yetu iko well equipped na hivyo vifaa vya kuweza kuchunguza magonjwa mbalimbali kwa wagonjwa wetu wote watakaoshiriki hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Igoro.
Emmanuel Igolo.
Igoro, natokea hospitali ya rufaa ya mkoa Kigoma. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa na majeraha, yani kwa maana ya wagonjwa ambao wanakuwa wanapata ajali. Tumekuja hospitali ya mkoa Katavi kwa ajili ya kushiriki kambi ya madaktari bingwa maarufu kama kambi ya madaktari wa Mama Samia, na leo ni siku yetu ya kwanza. Kwa hiyo katika kambi hii pia nimejumuika na madaktari wengine katika idara mbalimbali ikiwepo za watoto, magonjwa ya mchanganyiko au magonjwa ya ndani, lakini pia magonjwa ya upasuaji na madaktari bingwa wa usingizi. Katika idara yangu ya mifupa tunategemea kutoa huduma nyingi ikiwemo ni huduma za kiushauri, huduma za upasuaji, lakini pia huduma ambazo tutashindwa kufanya hapa tutawapa ushauri kwamba waweze kwenda kwa rufaa. Changamoto ambayo tunaweza kuiona katika eneo la maeneo yetu ya mikoa hii ya pembezoni ni huduma hizi mara nyingi hasa za mifupa kuweza kuanzia kwa tiba ya mbadala, tunaita tiba mbadala. Kwa hiyo unapokuwa unafika hospitalini unakuta tatizo alilonalo linakuwa limefikia hatua mbaya, kwa hiyo inakuwa shida kuanza nayo. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuwapa elimu ya kwamba tuje hospitalini, lakini pia tunapokuja hospitalini mapema tunaweza kupata tiba sahihi.
Okay, kwa jina naitwa Mariam Gaita, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto natoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo zoezi letu kama madaktari bingwa Mama Samia limeanza leo tarehe 12 mwezi wa 6 katika hospitali ya mkoa wa Katavi, na mpaka sasa tumeshaona wagonjwa, mpaka sasa hivi nishaona wagonjwa karibia 10 kwenye clinic, na magonjwa ambayo nimeshayaona ni yale ya kawaida ambayo yanapaswa kuonwa na daktari bingwa. Na Katavi mimi nimejipanga kuja kuona hao wagonjwa kwa sababu tunahitaji kufikisha huduma kwa wananchi.
Naitwa Geoffrey Herman Pesa Mbili, natokea kata ya Ilembo. Nimekuja kufuata matibabu katika hospitali hii ya rufaa. Hospitali hii nimefika hapa saa 2, nimeonana na madaktari hapa, wametupokea vizuri, wametuhoji kila mtu tatizo linalomsumbua, wametukaribisha kwenye mawodi mbalimbali. Nadhani mimi nashukuru na nafurahia huduma za hospitali hii, naona ni nzuri kwa sababu unapoenda kwenye chumba cha madaktari unapokelewa vizuri na unatoa maelezo yako, daktari anakusikiliza vizuri. Mimi nashukuru kwa huduma hizi, ziko vizuri.